Hodi Mtaani.
Mwajanga, respect bro. Taita anayekuja.
Kwa majina naitwa Mwajanga Juma Mpande.
Respect Mwajanga. Taita anayekuja. I got you. I got you.
Hodi Mtaani.
Kwa majina naitwa Mwajanga Juma Mpande, ni mkazi wa Matundasi, pia ni mzaliwa wa Matundasi, lakini najishughulisha pia na kazi zangu hapo Matundasi.
Kwa mara ya kwanza entertainment yako ilianza kuifanya kazi vizuri kabisa kupitia msanii Sheby Mic. Unaweza ukatuambia kwa ufupi kwamba ilikuwaje mpaka connection yako wewe na Sheby Mic ikapatikana?
Ni kweli entertainment ya Sheby Mic na mimi tulikutana tu, ni bro alinitafuta akaniomba nimsupport kutoa kazi yake moja, nikamsupport, lakini support yangu enda yeye aliiona ni kubwa zaidi kwa sababu hakutegemea vile nilivyofanya kwa upande wake. Then akanifuata kuniomba kwamba anaomba nifanye naye kazi nyingi, ndio maana hata ile entertainment ilifunguliwa, ilikuwa tu ya kuanzia, lakini kuna makubaliano nitakaa naye na media, nadhani nitawaita mje tamzalisha rasmi na hiyo entertainment itakuwa kubwa zaidi, kwa sababu kwa sasa hivi kulikuwa changamoto ndogo zilitokea na ile ilikuwa sio rasmi, na ndio maana unaona natoa kazi videos zinachelewa, ni kwa sababu ilikuwa sio rasmi. Lakini naamini kwamba tutakaa na ndugu yangu na media zote zitakuja, tamsainisha rasmi na entertainment itakuwa kubwa zaidi, kwa sababu mimi nahitaji kushika vijana wengi sana mkono, wale ambao wanahitaji kushika mkono kwa muda huo.
Wasanii wa Chunya kwa asilimia kubwa ni wapi ambapo huwa wanafeli?
Sidhani kama watakuwa mimi nitafahamu wanakofeli, lakini mimi nadhani nidhamu ndio kitu kikubwa sana kwenye maisha. Ni kwa sababu wanashindana matajiri wengi, sijui kwa nini, kwa sababu naona hata Sheby sasa hivi niko naye, sioni dosari yake yoyote, kisa sijui ni wapi wanapofeli, lakini naona kuna kitu ambacho kinawafelisha, hususan wasuala wanaowadhamini au wanaodhaminiwa.
Kipi kikifanyika kinaweza kikaleta motisha ya sanaa ya Chunya?
Kikubwa umoja, wakishirikiana kwa pamoja wanaweza, kwa sababu huwezi kuweka utimu sehemu ambako hakuna kitu. Mimi nadhani sasa hivi hata tunaodhamini entertainment hizi kwa sasa hivi hatuingizi chochote. Hata wao wasanii wanajua show yetu yenyewe utai haijai, unatoa rekodi, una shuti, hamna chochote unachoingiza, lakini kwa matumaini kwamba unaweza kufikia sehemu ukatambulika, brand ikaenda, ndipo kaanza kuingiza hela. Kwa hivyo usiweke makundi sehemu ambako hakuna mafanikio. Kwa nadhani wakiwa na umoja, wakishirikiana, wanaweza wakaenda.
Unahisi serikali ina nafasi ya kuifanya sanaa ya Chunya ikapata heshima?
Ndio na nafasi kama wasanii wataishirikisha na wale wakubwa wao ambao viongozi wao ambao ndio sisi wadhamini, tukaishirikisha kwa kuiomba baadhi ya vitu watusaidie ili na sisi tuonekane, inawezekana.
Kwa upande wako wewe ni aina gani ya mziki ambao huwa unapenda kusikiliza?
Muziki yote mimi naisikiliza, sibagui muziki kwa sababu unaweza kupigwa singeli, bongo flavor, za asili, ikiwa nzuri na ina mafunzo kwangu naisikiliza.
Mwajanga Mpande ni mtu wa aina gani?
Mwajanga Mpande ni mtu na heshima sana na sipendi kumdharau mtu hata kama nimemzidi umri. Fedha sio kila kitu, tuna hofu ya Mungu. Kwa hivyo napenda sana kumheshimu kila mtu, ni mnyenyekevu na hofu ya Mungu.
Wewe huwa unafuatilia movie?
Movie nafuatilia na pia kuna mabro walikuwa wamenifuata, nilikuwa nimewatafuta, nilikuwa nahitaji kufanya kazi kubwa na wasanii wakubwa wa Dar. Nadhani hiyo itakuja, sio rasmi kwa sasa hivi kuiongea, lakini ikifikia muda wake itafanyika na itatambulishwa Tanzania nzima wataiona.
Ni tamthilia gani ambayo huwa unafuatilia au movie gani ambayo huwa unapenda kuifuatilia?
Ni nyingi, lakini kwa sasa hivi vile nimekuwa niko busy na kazi nikaa nimeacha, lakini sasa nilikuwa nafuatilia sana Kanumba na Lei wale, lakini sasa hivi bado, ila naangalia kina Tini sana comedy ndio hivyo nimejikita huko sasa hivi.
Tuko upande gani? Simba, Yanga?
Simba.
Okay. We huwa ni chakula gani wewe unapenda kutumia?
Mimi chakula chochote ambacho napenda sana, lakini mlenda wa bamia, of course akipika mzee wa zamani kidogo inakuwa bomba zaidi.
Kitu gani ambacho hatukijui Kuhusiana na Mwajanga Mpande.
Kitu ambacho watu wanaweza wakawa wakijui ni respect. Mimi nawaheshimu sana watu, alafu kitu kingine napenda sana kuwa kawaida na kila mtu, kwa sababu naamini dunia tunapita.
Sasa ni ushauri gani ambao unaweza ukawapa sasa wasanii kiujumla wa wilaya Chunya na wanaokutazama muda huu?
Kitu ambacho naweza nikawaambia kikubwa, tujitume, alafu tusapotiane. Mtu akitoa kazi, kila mtu kimfikia kazi aipush, ili tutengeneze connection kama wanaweza wakaonekana kwa wao muda huo. Wakishatengeneza connection, angalau Mbeya ikawatambua, wakijaza show Mbeya, unaweza kutoka mkoa wowote, kwa sababu kwa kwanza nyumbani kwenu umejaza.
Sasa
Kuna yani usitolee ngoma kwenye kata yako ukaenda kufanyia show sehemu nyingine, unakuwa unawatukana watu wanaokusupport kwa muda huo. Inatakiwa kwanza utengeneze jina nyumbani, then ukafanya vitu vingine nje ya nyumbani.
Mwajanga Mpande kapiga hatua kubwa ya kimaisha. Nini ambacho kipo nyuma yako?
Bwana, kuna kitu kinaitwa uaminifu, alafu na nidhamu kwenye kazi ya mtu. Hauwezi kutoka bila kushikwa mkono. Naamini yoyote, hata Mo Dewji, watu matajiri wakubwa wa Tanzania, au ukifuatilia historia yake utagundua kuna mtu alimshika mkono ndio kafika hapo alipofika. Mimi kipo nyuma yangu ni kampuni moja kubwa inaitwa Ruby Crown. Nadhani hii kampuni imenishika mkono toka 2018 kwenye harakati zangu za kutoka toka ile, nimekutana na hii kampuni imenishika mkono mpaka hapa nilipofikia. Nadhani bado hatujatoka kimaisha, lakini tumedhibiti njia ya ugali. Kwa hivyo kuna jitihada nyingi sana za kuirespect sana Ruby Crown Company Limited, ni kwa sababu wao ndio wanaweza akawa na mchango mkubwa mpaka hapa mimi nilipofika. Lakini nidhamu na unyenyekevu kazi ya mtu ndio maana mimi hapa nimefika sasa hivi niko hivi.
Urafiki umekuwa rafiki mkubwa, watu wanaona urafiki wako wewe na Ntembe ambaye ni mtu maarufu sana katika kata hii ya Matundasi, lakini pia ni mfanyabiashara mkubwa. Ukaribu na urafiki wako wewe na yeye upoje?
Mimi Ntembe sio rafiki yangu, lakini ni baba yangu. Na mrespect kwa sababu mtu aliyokuwa pamoja na baba zako na ukamkuta kwenye game ni legend. So najaribu kumrespect, sio rafiki, ni baba. Kwa naamini chochote ambacho anaweza kanielekeza kwenye njia zangu, naamini nitapita na nitafaulu, kwa sababu yeye mpaka pale alipofikia kafaulu. Kwa hivyo sina urafiki naye, lakini ni baba yangu, kwa namrespect na amekuwa mtu muhimu sana kwangu na mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu.
Kwa maana hiyo, ni kipi ambacho unaweza ukakizungumza ikawa ni faida kwa vijana wanaokuzunguka, hasa ambao waliokuwa wanakujua ukiwa nao tokea mwanzo, wanaona hali yako ni ya kawaida mpaka wanavyokuona umepiga hatua kubwa kabisa ya mpaka saizi kumiliki usafiri na mambo kadha wa kadha. Unafikiria vijana wa Matundasi wenyewe huwa wanafeli wapi?
Sidhani kama watakuwa wanafeli, lakini bado nitasisitiza kwa sababu kuna kitu kinaitwa nidhamu, alafu na kumwombea mwenzako mema ili nawe upate mema. Vijana wenzangu tuliokuwa nao na then ambao tujakuwa nao wamekuja, wametukuta kwenye life. Bro, nilikuwa nauza kuku, karanga, mahindi, ulezi, walikuwa wanaona toka 2015 mpaka 2018. Kwa hivyo kwa nini wanafeli tuseme? Kwa namna ninavyoona mimi, wanafuatilia sana mambo ya watu kuliko mambo yao. Bro, ukifuatilia sana mambo ya mtu kuliko mambo yako, lazima ufeli bro. Kwa hivyo wao wakitaka kufaulu, hizo vitu wanavyovifanya waache umbea kama wanawake. Yaani tumekuwa na vijana wengi, kamera ni nyingi Matundasi, usisalimiane na mtu ushatoka naye. Kwa hiyo mambo mengi ya kijinga jinga jinga yanatufelisha kwenye maisha. Kwa hiyo tukiachana nayo hayo, nadhani kila kitu kitakuwa fresh. Lakini pia nawaahidi tushikamane, tuwe kitu kimoja. Kuna vitu vingi sana vitafanyika Matundasi ambavyo havijawahi kufanyika. Nadhani hii wafikie wote ambao watakuwa wanaamini kwamba jamaa atakuwa anazungumza tu, lakini mimi nawaahidi kwa sababu tulijaribisha tukaona tunaweza. Kwa hivyo kuna namna kubwa kumbe ya kufanya ili tuonekane. Kikubwa nilikuwa naomba support, msupport Agala. Nadhani hivi karibuni, sio rasmi sana kuitambulisha, kuna kazi yake inatoka muda sio mrefu. Kwa hivyo nadhani wa support ili wampe moyo jamaa, alikuwa anaumwa, sasa hivi kapona. Namshukuru Mungu, atakuja na kazi yake, tutampokea, tumsikilize, lakini tumpe nafasi pia, kwa sababu hata Diamond hakutoboa ngoma moja mbili. Kwa hiyo alipewa nafasi then akafaulu. Kikubwa kama una sali sali, kama una swali swali, kama Muislamu, kama Mkristo, kikubwa ni kwamba ni kupambana, kujituma, usikate tamaa, kwa sababu Usiweke dugudugu na mtu, muombe mtu heri nawe utafanikiwa. Sisi Waislamu, ukimwombea mtu mema na Mungu anakupa mema, usimwombee mtu mabaya naye atakukuta hayo mabaya. Asanteni sana Watanzania na media yetu SYV, naipenda sana, naikubali sana. Pia naomba jitume, uendelee kupambana, media yetu ipande. Lakini pia Watanzania, mimi nawashukuru sana kwa support yetu na support yenu pia kwa ujumla. Tunapozidi kusupport media zetu za nyumbani, na sisi tukaonekana tunaweza. Kwa hivyo kwa majina naitwa Mwajanga Juma Mpande, karibuni sana Chunya, kuna fursa nyingi. Kwa hivyo ukitaka kuinvest, ukitaka kufanya kitu chochote unaweza ukaja, lakini pia mambo mazuri, karibuni sana.
Mwajanga, respect bro. Taita anayekuja.
I got a people.
I got you. Naichokoza kichwa hichi wakati siri zenu nazo mimi. Sasa imenibidi tu niseme, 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 niseme mabaya yenu. Afya Mungu mwaka huu imekula kwenu.
Kutoka Chunya mjini, Machata the Best inakuletea kiti moto safi na yenye ubora wa kiwango cha juu. Machata the Best tunapatikana kwa namba zifuatazo: 0762968879. Machata the Best. Hodi Mtaani.